Bwana Yesu asifiwe. Jina lake litukuzwe sana. Niende nisome mstari ule wa sita. Mstari ule wa sita, na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao. Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao. Mtu ambaye hakuwa katika nafasi ya utabiri, ya mafunuo, kwa sababu hii anapojazwa Roho Mtakatifu, Mungu anatamka au habari inamfikia kwamba sasa utatabiri pamoja na wanaotabiri, utakuwa miongoni mwa watumishi wa Mungu, utakuwa miongoni mwa wateule, utakuwa miongoni mwa nao ambao wanamtumikia Bwana. Nimesema Mungu anatenda kazi katika Roho pamoja na watu walio katika Roho. Anatenda kazi yake katika Roho pamoja na watu walio katika Roho. Anatembea pamoja au anatembea katika Roho pamoja na watu walio katika Roho. Kwa hiyo ili Sauli atumike na Mungu amtumie Sauli, kwanza anamjaza na Roho. Anamjaza, anasema na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao. Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, utatumika pamoja nao. Roho ya Bwana ikimjilia mtu, mtu anabadilishwa, mtu anageuzwa. Ukiendelea utaona anasema hivi kwenye huo mstari wa 6, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Hili ni jambo la pekee la ajabu sana, kwamba mtu akijazwa Roho Mtakatifu, mtu akijazwa nguvu za Mungu anabadilishwa. Anaambiwa nawe utageuzwa, nawe utabadilishwa, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Kwa hiyo alikuwa kuna namna fulani yupo, au katika sura fulani, katika tabia fulani. Basi umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu ni kwamba katika Roho tunageuzwa, tunabadilishwa. Katika Roho Mtakatifu kuna kugeuzwa, kuna kubadilishwa tabia, mwenendo, mtazamo, imani, kila eneo linabadilishwa. Tunabadilishwa ndani, tunabadilishwa na nje. Katika Roho Mtakatifu kuna kubadilishwa ndani na nje pia, mtu anageuzwa. Sauli akabadilishwa. Neno la Mungu linasema nawe utageuzwa, utakuwa mtu mwingine. Kama alikuwa muuaji, asiwe muuaji tena. Kama alikuwa jeuri, awe jeuri tena. Kama alikuwa mdhambi, hawi mdhambi tena, anakuwa mtakatifu. Kama alikuwa miongoni mwa watu waovu, analetwa kwenye kundi la manabii wa Mungu, au niseme analetwa kwenye kundi la watumishi wa Mungu mtakatifu na kuhesabiwa kuwa miongoni mwao, na si tu miongoni mwao, kwa sababu mtu yote anaweza akajiingiza tu akatembea nao, lakini anavishwa au anajazwa yule roho wa kinabii, roho ya kinabii ya utabiri, au naseme na mafunuo ya kitumishi kwa Mungu mtakatifu. Sauli anapata neema hii, anapewa Roho wa Bwana, Roho ya Bwana ikamjilia. Hakubaki peke yake, akaunganishwa katika kundi la manabii katika kuitenda kazi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anatenda kazi katika Roho pamoja na walio katika Roho. Na hapo katika kujazwa Roho, Mungu anatubadilisha miili yetu, ndani mwetu na nje mwetu kunageuka. Tunaondolewa asili ya dhambi au asili hali ya kale, tunavalishwa hali mpya au mtu mpya. Tunavikwa roho ambayo itatuwezesha kwenda pamoja na Mungu, roho ambayo itatufanya kuwa na tabia moja na Mungu, roho ambayo itatuwezesha kuwa na mtazamo unaoendana na wa kimungu. Fikra, macho yetu, mitazamo yetu inawezeshwa kufanana na Mungu. Kwa hiyo hapa tunafurahia jambo moja kwamba kwa kujazwa Roho wa Bwana tunageuzwa, Tunabadilishwa na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Akabadilishwa kuwa mtu mwingine. Omba na tamani kujazwa zaidi na zaidi, ili uendelee kuwa mtu mwingine wa tofauti, ili uendelee kuwa mtu mwingine wa kipekee, ili uendelee kuwa mtu mwingine wa namna ambavyo Mungu ametaka, yaani uendelee kuinuliwa na kutumikishwa na Bwana pamoja na watakatifu, pamoja na wateule, pamoja na wale ambao Mungu amewachagua. Mungu nawe ana mpango akutumie. Tumika katika ufalme wa Mungu. Usiendelee kutumika tu katika ufalme wa dunia, lakini namba moja, tumika katika ufalme wa Mungu. Tamani kuwa miongoni mwa wanaomtumikia Mungu, umtumikie Mungu. Kumtumikia Mungu sio lazima kwenda kusimama kwenye madhabahu pale kanisani. Hata hapo ofisini ulipo, hata hapo shambani ulipo, hapo nyumbani ulipo, kwenye jamii ulipo, ujazwe na Roho wa Bwana, umwakilishe Yesu hapo ulipo. Neema ya Kristo ikuwezeshe kwa jina la Yesu. Naendelea mbele katika mistari ile ya mbele. Ende mstari ule wa 7. Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Sauli anaambiwa Mungu yu pamoja nawe. Yaani ni uhakika, anathibitishiwa Mungu yuko pamoja nawe. Ni jambo la kushangilia mno na kufurahi unapohakikishiwa, tena unahakikishiwa na watumishi wa Bwana kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Mungu anatenda kazi pamoja nawe. Mungu anatembea njia moja na wewe. Ni jambo la baraka mno, ni jambo la muujiza wa ajabu sana. Mungu kutembea na sisi, Mungu kutenda kazi na sisi, Mungu kushuhudia pamoja na sisi. Jambo la kumshukuru na la kumtukuza sana. Haleluya, mpendwa mtu wa Mungu. Bwana mwaka huu, Bwana Yesu akatembee na wewe, aende na wewe, akashuhudu na wewe, akatangaze, ukatangaze pamoja na Yesu habari njema. Kazini mwako ukawe pamoja na Yesu, ofisini kwako ukawe pamoja na Mungu, uweza wa kimungu katika Roho Mtakatifu ukawe pamoja nawe hapo ulipo, ukatawale pamoja. Roho Mtakatifu akakuwezeshe kwa utukufu wa Mungu Baba katika jina la Yesu. Bwana yu pamoja nawe. Bwana akawe pamoja nawe katika mwaka huu au katika miaka hii sasa uliobaki nayo ya kuishi katika dunia hii. Bwana Mungu na awe pamoja nawe wakati wowote katika jina la Yesu. Mstari wa 8, nawe utateremka mbele yangu mpaka Gileadi, nami angalia, nitakuteremkia huko ili kutoa sadaka za kuteketezwa na kuchinja sadaka za amani. Siku 7 utangoja hata nitakapo kujia na kukuonyesha yatakayokupasa kuyafanya. Ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo. Mungu akambadilisha moyo. Nazo ishara zile zote zikatukia siku ile ile. Mungu akambadilisha moyo. Ukishukiwa na nguvu za Mungu, Mungu anageuza. Nilisema anageuza ndani, anageuza na nje. Akafanywa kwa mtu mwingine. Maana yake katika kuonekana alionekana kwa sura nyingine, kwa namna nyingine, katika matendo na katika hata mwelekeo. Ndipo neno lasema Mungu akabadilisha moyo wake. Mungu anabadilisha moyo wa Sauli. Anaubadilisha, inaonyesha kwamba ulikuwa katika hali nyingine, katika mawazo mengine, katika tabia nyingine, katika mwelekeo mwingine. Kwa hiyo anasema anaubadilisha Ufanane na kimungumungu, uende kama Roho wa Mungu atakavyotaka. Mungu anataka kutumia moyo ambao umebadilishwa, umetoka katika ukale, umetoka katika mawazo mabaya, umetoka katika hofu na mashaka, unafanana na Roho wake au na vile yeye anavyotaka. Mungu akambadilisha moyo wake. Moyo wako ukoje? Moyo wako uko kwa namna gani? Mungu anahitaji moyo wako uwe ni moyo ambao unawaza, unakusudia yaliyo mema, kwa sababu Mungu amekusudia yaliyo mema. Bwana Yesu Kristo amekuja ili tubadilishwe. Basi badilishwa moyo wako, utoke kwenye hofu, utoke kwenye mashaka, utoke kwenye uoga, utoke kwenye mawazo mabaya, utoke kwenye kufikiri kufanya yasiyompendeza Bwana. Uwe ni moyo unaomngoja Bwana, uliojaa imani, uliojaa ushujaa, ujasiri, uliojaa imani katika Yesu Kristo, na ufanywe upya siku kwa siku. Mungu akambadilisha moyo wake. Sauli akabadilishwa moyo, Sauli akageuzwa kuwa mtu mwingine. Na haikutosha, anaendelea anasema Mungu akaugeuza moyo wake, akaubadilisha moyo wake, ukawa ukaendeshwa au ukatembea kwenye mwendo ambao Mungu alitaka utembee. Ukatoka, ukavuliwa kutoka roho nyingine isiyo ya Mungu, ukavalishwa roho wa Bwana akamtumia. Naenda mstari wa 10. Basi walipofika Gibea, tazama kikosi cha manabii wakakutana naye. Tazama kikosi cha manabii wakakutana naye. Kisha roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao. Akatabiri kati yao. Roho ya Bwana ikamjia, akaongezwa kujazwa nguvu anapokutana na manabii, watumishi wa Bwana, alafu akatabiri. Ukijazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakupa nafasi ya unabii, nafasi ya kuona, nafasi ya utabiri, anakupa huduma hiyo. Na huyu ndugu Sauli anapewa kuwa mtabiri, anatabiri, anatoa unabii, anafanya kazi ya kinabii. Kwa hiyo umuhimu wa kujazwa Roho ni kwamba tunapokea Roho huyu ambaye atatuwezesha kutabiri, kutabiri. Sasa ukienda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, na kitabu cha Matendo ya Mitume, nisome tu, naona inanijia huo mstari unanijia. Matendo ya Mitume sura ile ya pili, Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 17. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na wana na binti watatabiri. Niseme watoto na vijana, au vijana na watoto wanapewa nafasi ya utabiri. Bwana Mungu wetu mwenye upendo nasi amekusudia kumwaga roho wake, na anasema siku za mwisho, nyakati za mwisho ndo hizi, siku za mwisho ndo hizi. Amemwaga roho wake ili wawepo watabiri. Hapa anasema Sauli akapewa kuwa mtabiri, akatabiri, akatabiri pamoja na manabii. Huduma ya utabiri, huduma ya unabii, huduma ya utume kwa ajili ya Yesu Kristo. Kijazwa na Roho Mtakatifu tutawezeshwa kutembea katika maeneo hayo, katika kuhudumu huko, au vipawa mbalimbali tutavipewa kutoka kwa Roho, kwa sababu kwa Roho Mtakatifu tunagawiwa vipawa au vipaji mbalimbali, kila mmoja kwa sehemu yake, ili ufalme wa Mungu uenezwe huko na huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mstari wa 11, ikawa wote walipomjua, narudia tena, ikawa wote waliomjua zamani walipoliona jambo hilo, kwamba tazama huyo anatabiri pamoja na manabii, ndipo watu wakasemezana, ni nini hilo lililompata mwana wa Kishi? Je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Ikawa mshangao, ikawa mshangao, imekuwaje huyu mtu tuliyemfahamu jinsi alivyokuwa, naye ni miongoni mwa watumishi wa Bwana, naye anatabiri pamoja na watumishi wa Bwana. Sikiliza, inawezekana dhambi na uovu au maisha yamekupiga, unajiona kuwa mtu hovyo, unajiona kuwa mtu duni. Sasa kwa njia ya Roho Mtakatifu, ukijazwa Roho Mtakatifu, haijalishi umaskini, u mwenye elimu, usiye na elimu, haijalishi mazingira yako, Mungu anachoangalia ni kwamba akikujaza Roho, Roho anachukua nafasi, utabadilishwa kuwa mtu mwingine, anageuza moyo wako, anabadilisha moyo wako, atakufanya kuwa wa pekee. Sauli akafanywa kuwa wa pekee, watu wakabaki kushangaa. Wako watu watakushangaa ukijazwa Roho Mtakatifu, watasema wewe umelewa, kama ambavyo wakati ule kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume anasema wakaona waliojazwa Roho Mtakatifu wanatabiri, wananena kwa lugha, wakasema hawa wamechanganyikiwa, wakasema wamelewa. Kuna watu watasema umechanganyikiwa. Ukishajazwa Roho wa Mungu watakushangaa. Masuala ya imani lazima ufike mahali wakuambie umechanganyikiwa, wakuite mjinga, wakuite wewe unaenda kuangamia, unaenda kupotea. Wewe msikilize Roho. Sauli akaambiwa vile utakavyoelekezwa ndivyo utakavyofanya. Ukisoma hapa anaambiwa vile utakavyopokea, vile utakavyoona, vile utakavyoagizwa, vile utakavyosikia huko ndani ndivyo utakavyofanya. Na wewe fanya unavyoelekezwa na Roho wa Bwana. Fuata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Badilika, badilishwa kwa jina la Yesu. Usio ni mtu wa tabia ile ile, mtu uliyezoelea mazingira fulani, kwamba wakati wote unaenda katika njia ile ile, mazingira yale yale. Badilishwa sasa, wezeshwa kwa jina la Yesu kuwa mahali pengine, maana Mungu ana kusudi zuri na mpango mzuri na maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wakashangaa, wakaanza kusemezana, wakaanza kuulizana, imekuwaje huyu naye ni miongoni mwa watumishi, ni miongoni mwa manabii, kweli huyu naye anatabiri? Wako ambao inawezekana hata sasa hivi wanaambiwa hivyo, watu wameshangaa, huyu naye amewezaje? Imekuwaje hata huyu ambaye tulimuona katika uovu fulani au katika hali fulani duni kabisa, leo imekuwaje yuko hapa? Mungu anaweza kubadilisha maisha ya mtu, sura ya mtu, mwelekeo wa mtu. Mungu wetu takatifu anaweza huo wako kubadilisha, na ni baada ya kujazwa Roho. Tukijazwa Roho tunageuzwa, tunabadilishwa. Na watu wengine wakikutazama wanaweza kukuita mjinga, uelekewi au ueleweki, kama ambavyo Mungu alivyomjaza nguvu zake Nuhu akamwambia jenga safina, lakini wale wengine walimuona kama mjinga tu, walimuona kama amechanganyikiwa. Unajengaje safina tena hakuna maji wala mvua, mahali pakavu, unatarajia kuipeleka wapi? Safina ikajengwa na baadaye ikaonekana kuwa jambo la hekima, na wakatamani kuingia, lakini walishindwa. Mambo ya imani lazima ifike mahali uonekane kama mtu mjinga, udharaulike, lakini katika Mungu Baba unahesabika kuwa mtu wa heshima, mtu ambaye Mungu atakutumia kwa kazi yake wakati wote na siku zote kwa utukufu wake. Wakashangaa. Acha wakushangae kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ng'ang'ana na kuomba Roho Mtakatifu akujaze, akupe nguvu, upate kibali mbele za Bwana, Upate heshima mbele za Bwana, usipate heshima mbele za wanadamu. Pata heshima mbele za Bwana. Yesu anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Heshimika mbele za Yesu, usiheshimike tu mbele za wanadamu alafu ukakosa heshima mbele za Bwana Yesu. Acha Yesu akupe heshima, acha Yesu akuinue mahali pengine. Omba kujazwa Roho. Ukijazwa Roho, jana tumeona utaondolewa sehemu moja, utapelekwa sehemu nyingine, utaondolewa mahali fulani, utapelekwa mahali fulani. Roho wa Bwana. Hata hapa tunaona Sauli anahamishwa sehemu moja kupelekwa nyingine, na anabadilishwa tabia, mwelekeo, mwenendo na moyo unageuzwa, anaumbiwa moyo mwingine. Haimaanishi ule uliokuwepo uling'olewa, inamaanisha kilichong'olewa ni roho, ni tabia, ni sura, ni mawazo ambayo yalikuwa yanaenda kinyume na Mungu. Mungu akaweka ya kwake ili amuongoze na amtumikie kwa usafi na utakatifu sawa sawa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo asiyedhaniwa Mungu anaweza kumtumia. Asiyedhaniwa, asiyetarajiwa Mungu anaweza kumtumia. Inawezekana ni wewe unayenisikiliza, nasikia kurudia rudia hapo. Inawezekana umejiona ufai, umejitenga na umeshachukulia mazingira fulani au tabia fulani ndio sehemu ya maisha yako. Hivyo ulivyo. Nataka nikuulize, lazima uhakikishe kwamba uko na Yesu. Ulipo Yesu yupo, au Yesu yupo mahali ulipo? Ni swali la kujiuliza. Lazima ujue na uhakikishe ulipo Yesu yupo. Yesu anasema katika Yohana 17:24, Baba, hao ulionipa nataka popote nilipo nao wawepo. Hakikisha ulipo Yesu yupo, kwa sababu yeye ndiye aliyesema katika Yohana 17:24, popote alipo na sisi tuwepo. Popote alipo nasi tuwepo. Uwepo wa Yesu ofisini kwako, nyumbani kwako, kwenye biashara, shambani, hospitalini, hapo unapofanya kazi, hapo ulipo, uweze kuwahudumia watu na upate ufunuo wa Roho, namna ya kuwahudumia watu. Ukijazwa na Roho unapata maarifa namna ya kuwahudumia wagonjwa, unapata hekima, unapata ufunuo. Inawezekana huyo mgonjwa tatizo halionekani, kumbe amekamatwa na nguvu za giza au anateswa na nguvu za giza. Sasa daktari ambaye amejazwa na Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, anapata maarifa, atapata kutambua, atapata ufunuo. Huyu sio wa kuchoma sindano wala kupewa vidonge, bali anatakiwa apelekwe kanisani akaombewe. Bwana akupe kujaa na Roho ili upate ufunuo na kujua jinsi ya kutenda kazi. Kazi ya hospitali, kazi ya udaktari ni kazi njema sana ambayo Mungu anaipenda, anawaheshimu kwa sababu mnafanya kazi kuhudumia watu ili afya zao zikae sawa sawa. Basi ifanye kwa Roho, sio tu kwa elimu uliyoipata darasani, bali pata elimu, maarifa ya kimbingu, namna ya kuitenda hiyo kazi katika jina la Yesu Kristo. Ulipo na Yesu. Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, mtu hubadilishwa ndani, hubadilishwa na nje. Akili na fikra hubadilishwa kabisa, hugeuzwa kabisa, akawa katika sura nyingine na katika fahamu nyingine kwa kazi ya Bwana. Nafurahishwa sana na jambo hili. Sauli akageuzwa, akabadilishwa, akabadilishwa hata moyo wake, akapewa moyo mwingine wa tofauti. Mungu akuwezeshe kwa utukufu wa jina lake. Nimalizie kusoma mistari ile katika kile kitabu cha Samuel, mstari ule wa 11, wa 12. Naye akajibu mtu mmojawapo wa mahali hapo akasema, na baba yao ni nani? Kwa hiyo ikawa mithali, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii?
Naye alipokwisha kutabiri alipafikilia mahali pale pa juu. Naye alipokwisha kutabiri alipafikia mahali pale pa juu. Oh, tukijazwa na Roho Mtakatifu tutatabiri, tutapata mafunuo, tutatoa unabii, na ndipo tunapelekwa mahali pa juu katika jina la Yesu. Pelekwa mahali pa juu katika mwaka huu. Na tunapojazwa, takapojazwa Roho Mtakatifu, ndipo utapelekwa mahali pa juu, ndipo utainuliwa na kupelekwa mahali pengine, kwa sababu nguvu ya kutupeleka hatua moja kwenda nyingine sio nguvu ya kibinadamu, sio nguvu ya elimu, sio nguvu ya fedha, sio nguvu ya utajiri, sio kitu kingine, ni nguvu za Roho wa Bwana. Ukienda kwa nguvu za roho mwingine, Mungu hayuko na wewe, hatafanya kazi na wewe, wala hutawekwa mahali pa juu, lazima utashushwa. Lakini katika Roho, kwa Roho Mtakatifu tunawezeshwa, tunapelekwa sehemu nyingine, mahali pengine. Tena hapa anasema mahali pa juu, pelekwa mahali pa juu, jazwa na Roho wa Bwana, vikwa na uweza utokao juu ambao utatuinua juu. Uweza utokao juu ukitujaza hauturudishi chini, unatuinua juu. Uweza utokao juu katika Yesu Kristo ukitujaza unatufanya tuinuliwe kutoka chini kwenda juu, kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani. Wezeshwa katika jina lake Yesu Kristo. Wezeshwa katika jina la Yesu Kristo. Namalizia kwa kusoma Ebrania 2:3 hadi 4. Waebrania sura ile ya pili, hapo ndipo ninamaliza, alafu tuingie kwenye maombi. Ebrania 2, ninalenga mstari wa 4, lakini ngoja nianzie ule wa 3. Sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Mungu mwenyewe akawa akishuhudu pamoja nao. Hawa ni wanadamu. Kwa hiyo Mungu ana mpango wa kushuhudia pamoja na sisi, kuhubiri pamoja na sisi, kutenda kazi yake pamoja nasi, ili tusitende peke yetu, ili maisha yetu ya Ukristo yatembee na Mungu, yawe na Mungu, Mungu awe pamoja nawe. Tafuta kuwa na Mungu, tafuta kutembea na Mungu, tafuta ujirani mwema na Roho Mtakatifu, tafuta ujirani mwema na Yesu Kristo, tafuta ukaribu ili upate kuwekwa juu, upate kutabiri, kujitabiria mema, kutabiria wengine mema, usitabirie wengine mabaya. Jana tukajifunza kwamba wako watu ambao kazi yao ni kutabiria wengine mabaya. Tuliona kwamba wako watu ambao walisimama upande wa lango la Bwana tuliposoma neno la Mungu jana, na kwamba wamesimama hapo, wamekaa hapo wakitunga mabaya, wakitabiri mabaya, na wakisema mji huu ni sufuria na si ni nyama. Yaani huo ndio utabiri wao, yaani ndivyo waonavyo kwamba wameshakuwa nyama na kwamba wako ndani ya sufuria. Wewe usijitabirie hayo wala usitabirie wengine hayo. Ukitembea na Bwana, ukijazwa na Roho wa Bwana, utashuhudia pamoja na Bwana, utatangaza pamoja na Bwana, utatumika pamoja na Bwana. Kazi zako, maisha yako, mambo yako yote yatakuwa na uweza wa kimungu na nguvu za Mungu, na hivyo baraka zitaonekana na watu wataendelea kuponywa, nao utaendelea kushinda vikwazo na ila zote za yule mwovu. Ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Ona umuhimu wa kuendelea kujazwa na Roho Mtakatifu, kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tuingie kufanya maombi na baadaye nitaomba nawe pamoja na sadaka yako. Shika pamoja na sadaka yako tunapoingia kuomba sasa, baadaye utatoa na nitakupa namba katika jina la Yesu. Ninakushukuru Baba Mungu wa mbingu na nchi, uliye Bwana na uliye Mwokozi, utupae uzima na ufunuo na mafunuo. Ninakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo umeliachilia. Ninaomba likaendelee kufanyika baraka, uzima na nguvu katikati ya watu wako. Baba mtakatifu na Mungu muweza wa yote, asante ya kwamba una makusudi mazuri kutuinua juu. Baba, unawatumia hata ambao hawakudhaniwa, wewe unawajaza na Roho wako. Mtu huyu anayenisikiliza na kunitazama, ambaye pengine amejidhania kuwa afai, hawezi, ninaomba ukaguse fikra zake na moyo wake, apate kugeuzwa, kubadilishwa, apate kutambua, na ikiwa kuna dhambi inamzuia, basi nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu imuondolee hiyo nguvu, imuondolee hiyo hali, imtoke sasa, na ajazwe mawazo ya kipekee na fikra njema za kutambua na kuona kuwa yeye anafaa, kwamba yeye anaweza kabisa kutumiwa na Mungu katika ufalme wa Mungu mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Na ikiwa kuna udhaifu wowote na kuna roho nyingine inayompa kusikia au kumshawishi kwamba wewe huwezi na wala hufai, sasa na ikemea hiyo roho inayosema ndani yako kwa jina la Yesu, isiseme masikioni mwako tena, na ikemea na kuiepiza kwa jina la Yesu, itoke haraka, iachie masikio yako yapate kusikia sauti ya Bwana kwamba wewe ni mtu wa kupakwa mafuta na ni mtu wa kutembea na watumishi wa Bwana, uitende kazi ya Bwana, ni mtu wa kuwa na ushirika mzuri na watakatifu wa Bwana, watumishi wa Mungu aliye hai, katika kutabiri, katika kutoa unabii, katika kufundisha, katika kuifanya kazi ya Mungu. Kwa jina la Yesu ninakuombea, pokea uweza wa Roho na nguvu za Roho kwa jina la Yesu. Tamani kujazwa na Roho Mtakatifu ili upandishwe mahali pa juu katika utumishi, katika huduma, katika mambo yote, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutumie, Bwana akuvute, sauti yake iseme nawe kwa jina la Yesu Kristo. Uondolewe kabisa mawazo potofu na mashaka katika jina la Yesu. Na ikemea roho hiyo ya magonjwa inayokufanya uone kwamba hautafanikiwa, hautaweza au haufai kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa inayokuzuilia zuilia usimtumikie Bwana Yesu, ninaikemea kwa jina la Yesu, ikuachie sasa. Toka haraka wewe roho mchafu, achia huyo mtu katika jina la Yesu Kristo, achia haraka katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, ninaomba nguvu zako na damu yako iendelee kuwahudumia watu wako. Mhudumia mtu huyu, msikilizaji na mtazamaji huyu, katika jina la Yesu. Ajazwe na Roho wako, ajazwe na nguvu zako, akawezeshwe kwa uweza utokao juu katika jina la Yesu Kristo. Damu yake inene mema kwako. Roho Mtakatifu akuwezeshe wewe ambaye unaonewa na roho ya magonjwa, na kukemea roho ya ugonjwa, magonjwa ya kansa, kisukari, magonjwa ya TB, magonjwa ya presha, magonjwa ya kuambukizwa, magonjwa ya kipepo yaliyoletwa kwa nguvu za uchawi na uganga, na yakemea na yaharibu kwa jina la Yesu. Toka, vunjika, haribika, achia huyo mtu haraka katika jina la Yesu. Nguvu za kuzimu na mauti, toka, achia huyo mtu haraka, ewe roho ya magonjwa na mauti. Uvuli wa mauti utoke juu yako, utoke mbele yako, uvikwe uweza na uone uzima wa Yesu, na nuru ya Bwana Yesu ikuangazie, iangazie ndoa yako, iangazie watoto wako, wabarikiwe watoto wako, waponywe watoto wako, waheshimishwe watoto wako, wawezeshwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo, katika damu ya Yesu. Wainuliwe kimasomo, wainuliwe kikanisa, wainuliwe kiroho, wamtumikie Bwana Yesu katika nguvu, katika uweza, katika jina lake Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana akupe kuona raha nafsini mwako, na ndoa yako iwe na raha nafsini mwake, kazi yako na maisha yako yasiwe maombolezo na huzuni na uchungu. Maisha ya uchungu, toka, toka, achia huyu mtu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba mvike na nguvu zako, ruhusu baraka zako, ruhusu amani yako, ruhusu uponyaji, ruhusu fadhili zako, ruhusu rehema zako. Baba wa mbingu na nchi, Yesu wa Nazareti, ruhusu jambo jipya juu ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Abadilishe moyo wake, yule ambaye moyo wake avikwe kutoka kwako, avikwe kutoka kwako kwa jina la Yesu. Roho mchafu mwenye uharibifu aondolewe ndani yake. Bwana, naomba mtu huyu ambaye ana kiu ya kutumikia, mvike uwezo utokao juu, akutumikie, akaambatane na watumishi wako, akaambatane na mitume na manabii, akaambatane na wainjilisti na wachungaji katika utumishi mwema wa kazi ya Bwana katika jina la Yesu. Wezeshwa, wezeshwa, wezeshwa kwa nguvu ya Roho. Inuliwa tena, simamishwa tena kwa utukufu wa Mungu Baba katika jina la Yesu. Wewe unaweza, inawezekana wewe kuwa miongoni mwa watumishi wa Bwana, inawezekana wewe kuwa miongoni mwa manabii, inawezekana wewe kuwa miongoni mwa wainjilisti kama mwinjilisti ninayehubiri hapa, inawezekana katika jina la Yesu. Jiungamanishe kwa utukufu wa Mungu Baba. Na huyu Sauli tulisoma habari zake, akaungamanishwa pia kwa njia ya sadaka na kwa maombi, kwa nguvu ya Bwana. Ungamanishwa sasa, jiungamanishe katika madhabahu ya Mungu aliye hai, vikwa uweza wa nguvu za Mungu, uende huko na huko ukahubiri injili ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Utoke hapo kwenye huzuni na maombolezo na kushindwa, upewe kushinda, upewe kusonga mbele kwa jina la Yesu. Kila aina ya kifungo kilichokukamata naamuru kikatwe sasa, kikatwe sasa kwa jina la Yesu, kikatwe sasa, kikuachie. Uwe huru kabisa, uwe huru kabisa, uwe huru kabisa, uwe huru kabisa katika jina la Yesu. Ufalme wa Mungu ukujilie kwa nguvu, ukujilie kwa nguvu, ukujilie kwa nguvu, ukujilie kwa nguvu, ukujilie kwa jina la Yesu. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Karibu Roho, Roho wa neema, Baba wa utukufu, Mungu mwenye nguvu, tawala. Ufalme wa Mungu uje na mapenzi ya Bwana yatimizwe, yatimizwe kwako sasa na siku zote. Ni kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu yake inayonena mema. Amen, amen. Karibu nikupe namba ambazo utazitumia kwa ajili ya mawasiliano, kwa sadaka, maombi na maombezi. Narudia tena namba hizo ni 0787 62 75 91. Hiyo ni Airtel. Narudia tena namba hiyo 0787 62 75 91. Namba ya Vodacom ni 0762 282 439. Jina litatokea Elimlinzi Jeremia Mbise. Lakini namba ya benki ni 049 168 019 969 NBC 049 168 019 969. Baba, bariki sadaka ambayo mtu wako anaiachilia. Bariki sadaka, bariki sadaka yake. Bariki, ongeza, zidisha. Mfanikishe, mpe neema yako. Pelekee msaada wako kutoka patakatifu pako kwa jina la Yesu. Na sadaka hii ikaendelee kufanya kazi yako ya injili sawasawa na mapenzi yako katika jina lako Yesu Kristo, Mungu muweza na mwenye nguvu. Nimeomba nikishukuru kwa utukufu wa jina lako. Amina. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe na amani yake. Katika jina lake takatifu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Karibu tena kwa wakati mwingine asubuhi na siku nyingine pia. Karibu jioni. Endelea kufuatilia huduma hii kwa utukufu wa Mungu Baba. Barikiwa, neema ya Kristo ikujaze. Amen.